Naam, karibu tena mtazamaji, ikiwa ni siku ya Jumatatu, ukumbi utakuwa na wageni watakaozungumza kuhusiana na hatma ya ripoti ya uwiano iliweza kutolewa. Manake tayari tumeweza kupata hisia mseto, wengine wakisema ili la, wengine wakisema hapo ndivyo atakana iwe hivyo hivyo. Kwa hiyo sio na wasiwasi, mchango wako ni muhimu zaidi kuzungumzia ripoti hiyo na baadhi ya hoja ambazo zimeanza kuleta hisia mseto. Na tukisonga mbele na vidokezo na kwamba huzuni ilitanda kijiji cha Lochacha eneo pana la Turkwel, kaunti ya Pokot Magharibi, wakati wa mazishi ya watu watatu wanaodaiwa kuuawa na maafisa wa usalama wakati wa operesheni katika eneo la Sarmach. Waliozikwa ni vijana wawili wa familia moja wa umri wa miaka 20 na 21. Aidha, mvulana mwingine alizikwa katika kijiji cha Lochacha Ijumaa iliyopita. Viongozi na wakazi waliandamana dhidi ya serikali mjini Kapenguria kuhusiana na mauaji hayo. Viongozi wao walitaka waathiriwa ambao wanadaiwa kuuawa na maafisa wa usalama kulipwa ridhaa pamoja na gharama ya hospitali. Watu 29 bado wamelazwa kwenye hospitali mbalimbali kutokana na majeruhi.
Watu wengi bado wako hospitali, lakini na hakuna mtu amekuja kusema ni nini ambayo inafanyika. Kwa hivyo nataka niseme hii mambo Mheshimiwa Rais yeye ndio mkubwa kwa hao watu.
Kila kitu hii county isimame mpaka amani ipatikane na watu wetu walipwe. Na sisi tunapatia Kindiki ultimatum.
Tukiongea hivi, tukiongea sasa hivi, Mheshimiwa Rais, tuko na watu 29